Kusikitisha, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa atajua hatima ya kesi yake ya kuondolewa afisini na bunge tarehe 8 mwezi ujao wa sita. Haya yamesemwa na jopo la majaji watatu ambao wamekuwa wakisikiliza kesi hiyo kwa muda wa siku 5. Mawakili wa Gachagua wakiongozwa na Paul Muite wameomba mahakama impe haki, kwani hakupewa nafasi na bunge la seneti kujitetea baada ya kulazwa hospitalini. Mawakili wa Gachagua ambao ndio waliofunga kesi siku ya leo vilevile wanataka mahakama kusimama kidete na kulinda katiba ambayo wanasema ilikiukwa na bunge.
The first petitioner looks up to you to do him justice that was denied him in the Senate impeachment proceedings. That is what the people of Kenya, because it is them who are sovereign, it is them who distributed these jobs. That is what this case is all about. It's beyond being about Gachagua.
Your Lordship, the fate of this constitution squarely rests on your hands. The fate of our democracy squarely rests on your hands. The fate of the people's power, the sovereignty of the people, and the ability of the people to govern themselves and decide the government that they want to be governed and the mode of governance rests on your hands.
The drafters of this constitution calculated everything that they could, where to place the word shall and where to place the word may. They calculated which institution would have which powers. But I submit before this court that it seems that they had not anticipated the madness of people who are seeking to overthrow the constitutional order and take this country, the Westminster parliamentary kind of democracy. We are a constitutional democracy.